So tukiachana kimovie movie bwana, hebu imagine one day mzee wako, yani wewe ukiwa na mzee wako, mama yako pamoja na mdogo wako au kaka yako wherever, mzee wako anakuja kununua nyumba ambayo ina mauzauza kibao. Hebu imagine that day, siku ya kwanza kwenye nyumba ambayo ina mauzauza, ina mashetani, nyumba ambayo haulali, ina makelele, lakini pia ina vitu vya kutisha na vitu vya ajabu. Mimi naitwa Chibo47, so acha tuangalie mzigo ambao unaitwa We Have a Ghost kutoka mwaka 2023. Ni kati ya horror moja kali kinoma. So mzigo unaanza bwana, Frankie Presley akiwa na mke wake, lakini pia akiwa na watoto wake wa kiume wawili, mmoja anaitwa Fulton Presley na mwingine anaitwa Kelvin Presley. So the day bwana wanahamia katika huo mjengo ambao it's a haunted house, nyumba ambayo watu wengi wameshindwa kukaa, nyumba ambayo ilikuwa inapangishwa kwa bei rahisi, lakini nyumba ambayo ilikuwa inauzwa kwa bei rahisi mno, lakini watu walishindwa kukaa kutokana na mauzauza ya nyumba hiyo. So nyumba bwana ikauzwa kwa bei ya hasara kinoma, na Frank akaona I can afford it na akainunua huo mjengo. So bwana, the day wanahamia, majirani wakasema sidhani kama wanaweza kutoboa kuishi katika hii nyumba kwa sababu hii nyumba wengi wameishindwa kutokana na mauzauza yaliyomo humo ndani. So Frankie bwana akasema, "Yo, whatever, whatever, I can live this house with my family," kwa sababu nyumba ilikaa muda mrefu sana bila kuishi na watu, so ilikuwa ina uchafu kinoma, ulipigwa usafi mmoja wa hatari kinoma. Lakini though Kevin alikuwa ni mtu ambaye hana furaha hata kidogo kutokana na mazingira ya familia yake wanavyoishi, kutokana na jinsi anavyoishi na familia yake. So the first night katika huo mjengo bwana, Kevin akiwa ametulia chumbani kwake, ghafla akasikia mshindo, hata panya hana kishindo kama hicho. So Kevin bana, baada ya kufika kule juu akagundua kuwa huku juu bwana ni kuna store ambayo imetelekezwa, store ambayo ina vitu vingi sana, store ambayo ina vitu vingi vya zamani, store ambayo haijatumika kwa muda mrefu sana, na ukizingatia huo mjengo ulikuwa umekaa muda mrefu bila kuwa na watu. So at the moment Kelvin anaangalia angalia, basi kidogo hivi anashtuka na kuona kama kuna kiumbe ambacho kimetokea hivi nyuma yake, na anageuka kushangaa hiki ni nini, na anakutana na mzimu, the ghost mwenyewe ambaye anasumbua the house, the ghost ambaye anafukuza watu, the ghost ambaye anawatisha watu mpaka wanashindwa kukaa kwenye huo mjengo. Hebu imagine for the first time unakutana na mzimu, for the first time unaona kiumbe ambacho kilipoteza uhai, na for the first time unakiona kiko mbele yako. What will you do? So the ghost bwana akajaribu kumtisha Kelvin, lakini Kelvin hakuonyesha uoga wowote ule. Ndo kwanza Kelvin akaanza kucheka na akamuuliza, "Yo, ase hiyo ndo namna ambayo unatisha watu eh?" Kevin bado akawa anacheka, lakini ule mzimu bana ukaanza kumtishia tena Kelvin, lakini Kelvin akaonyesha ni mwenye furaha sana kukutana na mzimu ule. Ndo kwanza akatoa simu yake na kuanza kumrekodi the way anavyomtishia, the way anavyocheka, the way anavyojaribu kutengeneza fun moment. Lakini at the end of time, baada ya mzimu kuona kuwa Kelvin kama hajaogopa hivi and Kevin kama anafurahi uwepo wake, basi yule ghost akapotea. Lakini Kevin was like, "Come on, don't go away, stay here with me." Lakini the ghost akaondoka. So baada ya muda fulani Kelvin akawa ni mtu ambaye always anajitenga sana na familia yake. So at the day bwana kakake Fulton Presley akashika simu yake na kugundua kuwa kuna clip, kuna video ambayo imemwonyesha yule ghost akiwa anaonekana live kabisa. So Fulton Presley alichoamua bwana ni kuchukua ile clip moja kwa moja na kuipeleka kwa baba yake. Frank alipoona clip akasema huu ni mchongo, hii ni bonge la dili. Akamwambia mwanaye kuwa hii clip bwana, tutaiupload kwenye YouTube channel yetu na kutengeneza umaarufu mkubwa kinoma, lakini sio umaarufu tu, na tutatengeneza pesa nyingi kinoma, bila kujua kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kutokea mbele yao. Hii ni short recap ya We Have the Ghost na hii ndo part 1. Basi kama wewe ni mpenzi wa movies, mpenzi wa series, hii ndo channel ambayo unatakiwa usubscribe wakati wote. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia na kushare. Bila kusahau kuweka ringtone ili kuweza kupata notification zote tunapokuwa tuna upload video zetu. Mimi ni Chibo47, bye bye.